Asubuhi tuje tuzeni kwenye kikosi.
Kwanza niwapongeze mashabiki wenzangu. Kuwa mashabiki bora wa African Football League, maana halisi tunaipata hii ya leo. Timu imetoka kukosa makombe yote, lakini tumecheza fainali. Ugogoro ulikuwepo, lakini umeona na baadhi walikuwa wanasema kwamba hawawezi mashabiki wasije Simba Day, lakini umeona uwanja ulivyofurika. Hakuna mtu, timu yoyote inaweza kujaza kama hivi. Lakini niwapongeze idara ya wasemaji, niwapongeze ubunifu. Simba ina ubunifu wa ajabu. Leo hamna mtu aliotarajia kuona vile Ahmed Ally kuingia vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja. Tumpongeze mwekezaji wetu kuwa na sie pamoja, lakini na sie tunakuwa na yeye pamoja kuhakikisha hii Simba inakwenda mbali.
Ndio. Unawaambia nini wale labda mashabiki ambao watani wenu amini ambao walikuwa waamini kama mnaweza mkajaza full house?
Tutawasubiria wao tuwaangalie kesho kutwa. Leo sie tushawaonyesha demo kwa Mkapa inatakiwa ijazwe vipi, wameona. Kwa hiyo na sisi tutakaa na macho tunaangalia vipi, kwa sababu tumeanza kuwapiga kwenye promo ya kuweza kuwakaribisha mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tukawapiga pia kwenye jezi, ndo tumewagarauza garagara.
Mkachukua pointi moja. Pointi ya pili hiyo.
Kwenye jezi. Si umeona wao jezi zao hamna mtu anayoitaka. Unaweza ukatoka Mbagala ukaenda mpaka Posta ukamkuta kama mmoja. Lakini kila ukipiga jicho lako hatua 200 300 unamuona mtu kavaa jezi ya Simba hivi na hivi. Jezi zinauzwa ghali sasa hivi. Unaweza kuona jezi nyekundu ilipata mpaka 100,000. Sasa usifanye mchezo hiyo tumewapiga tena hiyo.
Maanake hapa Mzaramo maanake Mzaramo mnabakisha tarehe 16 tu, mkiwapiga maanake mnakuwa tangu mwanzo mmechukua pointi zote tatu.
Kabisa hapa tumekuja sisi kufanya mazoezi. Na kweli umeona tushafanya mazoezi, tumemaliza, tuna timu ya ushindi. Tumerudi tumekaa chini. Si umeona anayotoka moto anayoingia moto.
Ugali moto mboga moto.
Morris Abrahamu hujamuona?
Nimemuona.
Alafu unamuona nje ya 18 mbali kabisa anapiga.
Hebu tujadili yale maeneo ya muhimu kabisa, Rushine De Reuck namna ambavyo amecheza, lakini upande wa kulia bwana mdogo Ladack Chasambi na Nabi Kamara. Kwanza tuanzie hapo tu, sehemu ya nyuma.
Yule Nabi Kamara unamuona anacheza namba zaidi ya 6. Fullback ya kulia anacheza, fullback ya kushoto namba 5, namba 6, namba 8, ukimpa namba 10 yumo, winga midfield yumo. Kwa hiyo anacheza kila idara na kawakosha mashabiki wamefurahi, wamekosheka nyoyo zao, wameona jinsi anayofanya. Lakini unakaa unamuona Elia Mpanzu nayo anafanya zile cheche zake.
Salum Nyundo.
Kwa hiyo ina maana idara yote sisi ya wachezaji inakuwa, unajua tumesajili sasa hivi wote matechnician watupo. Kwa hiyo saidi ya fundi hakuna.
Ndio. Mimi nilikuwa najiuliza maanake kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza kikaingia tena cha pili bado hapo, maanake hujamkumbuka Bajaber, tunamuona mwalimu kaja kuingia kikosi cha mwisho kabisa. Hii inatoa maana gani kwenu nyinyi kama mashabiki?
Ni maana halisi ya kikosi kipana. Kwa hiyo tunakaa tutakuja kuangalia tarehe 16 tu. Wana Simba waje tufanye kile kinachotakiwa kufanya, na watu wanakisubiri kwa hamu sana. Sisi na wao nani zaidi tarehe 16 hapo tutapata jibu.
Wataweza kuizuia hii timu?
Ndio hapo, kwa sababu kule mbele ule mstari wa mbele, ukija mstari wa kati, ukija mstari wa nyuma, balaa litakuwa zito. Kwa hiyo tukutane nao tarehe 16, balaa wataliona. Unajua hii timu sisi tumeboresha kwa ajili ya kwenda mashindano ya bingwa.
Mziki wa Afrika huu.
Ala Simba unajua achezewi. Simba achezewi. Ndio maana leo unaona mchezaji akitoka Simba anapokwenda huko anaharibikiwa. Umeona? Na mifano ipo mingi tu. Yule aliyosema kwamba anaondoka Simba kaenda Ngogwe apate ubingwa wa Afrika. Kacheza sijui miezi 6, baada ya pale karudi huko kwingine chini. Ina maana atafika sasa kule chini ndo atapata ubingwa wa Afrika. Alitoka Simba, alivyoenda kule kwa ndugu zetu Ngogwe, akasema mimi nimekuja huku nataka ubingwa wa Afrika. Mwisho wa siku wakamalizia kwenye hata wakamalizia hapa hata kwenye nani hawajaingia robo finali. Wameondoka. Kwa hiyo kaenda huko kwenye maji ya magadi. Sasa kule ndo atapata huo ubingwa wa Afrika.
Simba bado ipo hapa hapa. Hapo ndo unaona kwamba Simba ina ukubwa gani.
Ndio. Umesema na kikosi cha ligi ya mabingwa, maanake bila shaka safari hii kwenye ligi kuu ya NBC maanake hamna wasiwasi wote, mtanyanyua makwapa
Ama kwamba
asubuhi. Tuje tena kwenye kikosi.
kwanza niwapongeze mashabiki wenzangu. Kuwa mashabiki bora wa African Football League, maana halisi tunaipata hii ya leo. Timu imetoka kukosa makombe yote, lakini tumecheza fainali. Ugogolo ulikuwepo, lakini umeona na baadhi walikuwa wanasema kwamba hawawezi washabiki wasije Simba Day, lakini umeona uwanja ulivyofurika. Hakuna mtu, timu yoyote inaweza kujaza kama hivi. Lakini niwapongeze idara ya wasemaji, niwapongeze ubunifu. Simba ina ubunifu wa ajabu. Leo hamna mtu aliotarajia kuona vile Ahmed Ally kuingia vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja. Tumpongeze mwekezaji wetu kuwa na sie pamoja, lakini na sie tunakuwa na yeye pamoja kuhakikisha hii Simba inakwenda mbali.
Ndio. Unawaambia nini wale labda mashabiki ambao watani wenu amini ambao walikuwa waamini kama mnaweza mkajaza full house?
Tutawasubiria wao tuwaangalie kesho kutwa. Leo sie tushawaonyesha demo kwa Mkapa inatakiwa ijazwe vipi, wameona. Kwa hiyo na sisi tutakaa na macho tunaangalia vipi, kwa sababu tumeanza kuwapiga kwenye promo ya kuweza kuwakaribisha mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tukawapiga pia kwenye jezi, ndo tumewagarauza garagara.
Mkachukua pointi moja. Pointi ya pili hiyo.
Kwenye jezi. Si umeona wao jezi zao hamna mtu anayoitaka. Unaweza ukatoka Mbagala ukaenda mpaka Posta ukamkuta kama mmoja, lakini kila ukipiga jicho lako hatua 200 300 unamuona mtu kavaa jezi ya Simba hivi na hivi. Jezi zinauzwa ghali sasa hivi, unaweza kuona jezi nyekundu ilipata mpaka 100,000. Sasa usifanye mchezo hiyo tumewapiga tena hiyo.
Maanake hapa Mzaramo maanake Mzaramo mnabakisha tarehe 16 tu, mkiwapiga maanake mnakuwa tangu mwanzo mmechukua pointi zote tatu.
Kabisa hapa tumekuja sisi kufanya mazoezi na kweli umeona tushafanya mazoezi, tumemaliza, tuna timu ya ushindi. Tumerudi tumekaa chini. Si umeona anayotoka moto anayoingia moto.
Ugali moto mboga moto.
Morris Abrahamu hujamuona?
Umemuona?
Alafu unamuona nje ya 18 mbali kabisa anapiga.
Hebu tujadili yale maeneo ya muhimu kabisa, Rushine De Reuck namna ambavyo amecheza, lakini upande wa kulia bwana mdogo Ladack Chasambi na Nabi Kamara. Kwanza tuanzie hapo tu, sehemu ya nyuma.
Yule Nabi Kamara unamuona anacheza namba zaidi ya 6. Fullback ya kulia anacheza, fullback ya kushoto namba 5, namba 6, namba 8, ukimpa namba 10 yumo, winga midfield yumo. Kwa hiyo anacheza kila idara na kawakosha mashabiki wamefurahi, wamekosheka nyoyo zao, wameona jinsi anayofanya. Lakini unakaa unamuona Elia Mpanzu nayo anafanya zile cheche zake. Kwa hiyo ina maana idara yote sisi ya wachezaji inakuwa, unajua tumesajili sasa hivi wote matechnician watupu. Kwa hiyo saidi ya fundi hakuna.
Ndio. Mimi nilikuwa najiuliza maanake kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza kikaingia tena cha pili bado hapo maanake hujamkumbuka Bajaber, tunamuona mwalimu kaja kuingia kikosi cha mwisho kabisa. Hii inatoa maana gani kwenu nyinyi kama mashabiki?
Ni maana halisi ya kikosi kipana. Kwa hiyo tunakaa tutakuja kuangalia tarehe 16 tu. Wana Simba waje tufanye kile kinachotakiwa kufanya, na watu wanakisubiri kwa hamu sana. Sisi na wao nani zaidi tarehe 16 hapo tutapata jibu.
Wataweza kuizuia hii timu?
Ndio hapo, kwa sababu kule mbele ule mstari wa mbele, ukija mstari wa kati, ukija mstari wa nyuma, balaa litakuwa zito. Kwa hiyo tukutane nao tarehe 16, balaa wataliona. Unajua hii timu sisi tumeboresha kwa ajili ya kwenda mashindano ya bingwa.
Mziki wa Afrika huu.
Ala Simba unajua achezewi. Simba achezewi. Ndio maana leo unaona mchezaji akitoka Simba anapokwenda huko anaharibikiwa. Umeona? Na mifano ipo mingi tu. Yule aliyosema kwamba anaondoka Simba kaenda Ngogwe apate ubingwa wa Afrika, kacheza sijui miezi 6, baada ya pale karudi huko kwingine chini. Ina maana atafika sasa kule chini ndo atapata ubingwa wa Afrika. Alitoka Simba, alivyoenda kule kwa ndugu zetu Ngogwe, akasema mimi nimekuja huku nataka ubingwa wa Afrika. Mwisho wa siku wakamalizia kwenye hata wakamalizia hapa hata kwenye nani hawajaingia robo finali. Wameondoka. Kwa hiyo kaenda huko kwenye maji ya magadi.
Sasa kule ndo atapata huo ubingwa wa Afrika. Simba bado ipo hapa hapa. Hapo ndo unaona kwamba Simba ina ukubwa gani.
Ndio. Umesema na kikosi cha ligi ya mabingwa, maanake bila shaka safari hii kwenye ligi kuu ya NBC maanake hamna wasiwasi wote, mtanyanyua makwapa.
Ama kwamba.